Mtazamaji wa Mandai TV Online, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV Online unapata kujifunza na kujua vitu kwa kina zaidi. Lakini kubwa, ligi kuu ya Tanzania bara imeanza kunoga. Kadri ya timu ambazo zinaendelea kufanya vizuri ndipo ligi hii inanoga, na sasa ndio kipindi cha usajili baada ya kufunguliwa pale tarehe 15. Kwa hiyo sasa timu zote zipo katika hali nzuri ya kujiandaa katika usajili. Kunako klabu ya Yanga, mabosi wa Yanga wamefikiri uwezekano wa kumpata mlinda mlango wa Ruvu Shooting Mohamed Makaka kuchukua nafasi ya kipa namba 1 wa klabu hiyo Diarra, ambaye anatarajia kuwa kwenye majukumu na timu ya taifa kwenye michuano ya AFCON mwezi wa Januari. Yanga pia inapigania hesabu za kipa wa Mbeya City Harun Mandanda endapo watamkosa Nyanda huyo wa maafande wa Ruvu Shooting. Diarra aliyesajiliwa msimu huu kutoka Stade Malien ya kwao Mali ni mmoja wa makipa watakaoenda katika fainali za kombe la Afrika AFCON 2021. Hivyo Yanga huenda ikabaki na kipa mmoja tu Eric Joala, huku Ramadhani Kabwili akipigwa chini mapema. Sasa hizi ndizo taarifa kuhusiana na usajili katika klabu ya Yanga. Nini kitakuwepo au nini kitajiri? Tusubiri tuone kwamba Makaka atakuja Yanga ama la, kwa sababu kwa sasa hivi ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri sana na kadri ambavyo anavyoenda kucheza basi anaweza kuwa vizuri zaidi. Mimi naitwa Sigifili Kiweke, mpaka wakati mwingine.